Nilizika mtu kwa madhabahu ili madhabahu yawe na nguvu na niwe na influence.
Unazika mtu kwa kanisa, kwa madhabahu.
Yes, kwa madhabahu. Kwa madhabahu. Ili uwe na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho.
Unasimendia hiyo, unasimendia mtu kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Akiwa hai.
Oh Jesus Christ.
Uliingia katika kanisa ukiwa na ndoa. Leo hauna ndoa as a result ya kitu ambacho mchungaji alikuambia. Uliingia kanisani ukiwa friendly na your mother-in-law, your father-in-law, leo uongereshani na wao. Maanake mchungaji alikuambia wale ndio wanaokuroga. Wale ndio wanaofanya msifanikiwe. Sasa ukiwaona uonangi wazazi, unaona kama shetani.
Yes.
Because sio kila ukubwa wa kanisa ambao unamtegemea Mungu. Sio kila ukubwa wa kanisa ambao unaona ambao ni Mungu. Aliona yule bishop ametoa nguo. Lile vazi akaliweka chini, akabaki uchi wa mnyama
Oh my God. Kwa madhabahu.
kwa madhabahu. Sasa baada ya kutoa nguo alianza kukonjolea madhabahu.
Jesus.
Na wakati ambapo anakonjolea madhabahu kuna vitu anaongea, some incantations.
My God.
Hata makanisa mengine ambayo unaona iko na watu watatu na mchungaji anavaa kiatu ambayo iko na imewekwa solo mara tatu, inaweza kuwa hiyo kanisa ndio iko na Mungu mkubwa kuliko kanisa lingine ambao unaona hapa kwa TV.
Yes. By the way.
You cannot rate with God with the size of a church. You cannot rate God with the nature of the car that the pastor or the bishop is driving. Kwamba wageni kabla hawajajiunga na ibada wanabatisangwa mwanzo.
Ish.
Kuna pool of water ambaye lazima mubatizwe ili mfanyike washirika.
First time unaingia kwa hiyo church.
The first day, yule pastor ambaye ni in charge of that church alimtokea kwa ndoto. Akamwambia ni nataka tuwe wapenzi, nataka tulale. Dada kwenda kwa hospitali akapatikana ako na mimba.
Jesus Christ.
Hajalala na mwanaume yote, lakini alala mchungaji wake kwenye ndoto.
So ako na mimba ya pastor yake ambayo alala naye kwa ndoto.
Ako na mimba wa pastor wake. Yes.
Jesus.
Akifungua mlango mtoto alikufa na wakamzika. Alikuwa anampata akicheza hapo nje. Na mara kwa mara alikuwa anakuja kumunyonya.
What?
Na washamzika.
Jesus.
Kuna mtu uliwekelewa mikono kutoka hapo kwa kuwa mgonjwa.
Yes.
Ukanyang'anywa nyota yako. Makanisa zingine wana sacrifice hata washirika kuempower the altar.
Welcome back, KG family, and thank you so much for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you have been learning from every video, every story, testimony we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share shocking secrets or altar shocking secrets. Well, Mungu anasemanga kejue kila siku nakuja tuna shocking shocking, hakunanga siku yenye sio shocking. Sijui ni kujibu aje. Maana kuna siku yenye tunafanyanga zenye sio shocking, na labda wewe ndio unapatana tu na hizo shocking. Labda tu ndio ile siku nasema acha niangalie KG ndio unapatana ile shocking. But I'm very sure this is your show. Please make sure kama jua imewaka, weka ka juice ama ka maji baridi. Kama ni jioni, maybe kuna ka upepo ka baridi, wekelea ka coffee. Maana after watching this one, your life will never be the same again. Maana our apostle ako ready. Ako ready maana kukuchanua. Ndio usije ukajipata mahali penye hapafai. But before I welcome him to you good people, kama uko pale nje na maybe ungependa kusomea photography, videography ama computer, hizo packages zote tuko nazo. What you need to do right now, just call us kupitia kwenye nambari ambayo inapita kwenye screen yako. By the way, utaenda uongee na mimi, utaongea na mimi and we promise you hauta regret kukuja huku kwetu, maana unakuja kulearn huku kwetu KG Empire College. Nakuambia utatoka huku kwetu ukiwa na experience, maana pia kando tunakuja kusoma tu, maybe utakuja kufanya editing za video zetu ambazo zitakuwa zinaonwa hapa. So ukitoka hapo utaenda tu kama umeanza kazi, si tu kwanza tena kusumbuka hapa na pale. Sawa? With a certificate by the way. So Pia also tuko registered. Unasema KG, hiyo college yenu iko registered kweli? Yes, of course we are. So welcome as I introduce my guest to you. Apostle, how are you, sir?
Yes. Very good, very good, very good. Ni kushiba, ni kushiba.
Mayo, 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 mayo.
Ni kushiba.
Jesus Christ. Leo lazima uniachie kilo.
Ah, mambo si mabaya. Ukiniona mambo si mabaya.
Karibu sana.
Nashukuru.
You look smart.
Thank you.
Hiyo shati ni kali.
Aha. Namshukuru Mungu.
Unataka kusema nini?
Nashukuru Mungu. Uwezo wa neema yani.
Uwezo wa neema. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako tena, maana naamini we kukaa tu hapo tunaenda kuokoa watu.
Kabisa.
Unajua nia yetu si ni tuokoe watu. Tusiache watu waangamie.
You're right.
Ndio ile siku Yesu hata akirudi ama Mungu, tutamwambia Mungu, sione kazi nilifanya. Nilifanya vizuri.
Yes.
So I hope you are ready with our viewers. So please introduce yourself to our viewers.
My names are, sio nasemanga my names ama kizungu ni my name.
Yote tu.
My name is Apostle Chule Boniface. Mimi ni mchungaji wa pale Kajiado mjini kwa huduma inaitwa The Great Commission World Christian Ministries. I'm also born from Machakos Town, Katoloni. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa hapa KG.
Yeah, karibu.
Najua show hii itaenda kuwa baraka kwetu zote.
Kabisa.
Because every time we are at KG we are also learning. Tunapozungumza na wewe tunasoma mambo mapya.
Yes.
Na inatupatia pia new exposures. So I believe at KG, I think you can attest to this, that it is not the same way I came.
Yes.
Wakati nilipokuwa nakuja kidogo nilikuwa na mahangaiko, sielewi ni nini naendeleanga hapa, lakini at least ninaona watu wananifuatilia na najua kuna watu wengi ambao hii show itaenda kuwa baraka kwenu.
Tukiwa kule nje. Yeah. Yes.
So you can tag a friend, you can invite a friend to this show, and I know your life will never be the same again.
Basi,
Yes.
mimi by the way I have a bad experience ambayo nilipata kupitia kwa mtumishi mmoja.
Aha. Yes.
Hatufanyi kuaibisha watumishi, no. Tunafanya tu ili tufunze watu. Na mimi niko na yeah, kuelimishana.
Kuelimishana.
Na mimi niko na experience. Nakumbuka miaka kadhaa zimepita, nimejipata kwa madhabahu mabaya.
Okay.
Mbaya sana. Hata sijui nikwambie nini. Nilisuffer sana by the way. Nimejipata kwa madhabahu mabaya. Instead we uende pale, mambo yaende poa, ulienda pale ukiwa afadhali, utatoka pale ukiwa worse.
Yes. Okay.
So Apostle, take us through because najua pia uko na experience.
Yes.
And I believe what you're going to share with us, tutaelimika, tutasaidika.
Kweli.
Karibu.
By the grace of God, KG, I've been in the ministry for the last 30 years.
Yeah.
Na kuna mambo mengi nimeona. Nimeona watu niliodhani ni wachungaji, kumbe ni waganga.
Yeah.
Niliona watu niliodhani wameitwa na Mungu, baadaye ukiwafuata unakuwa victim wa wale watu.
Yes. Yes.
Because kuna watu ambao wakiwa mbele ya kamera, they are different people, mpaka kamera itolewe ili wajue.
Yes. Bas.
I know hata kuna watazamaji wanatutazama saa hizi.
Mwanza kutuanika pia.
Kuna watazamaji wanatutazama saa hizi. Mtu aliyetokea kwako kwa kupitia kwa kamera na ukampokea kwako kama mtumishi, na leo unalia.
Kuna mtu aliniita huko nje juzi. Kumbe unakuwa mweusi hivyo. Nikamwambia kwa nini?
Kamera,
Eti, kwa kamera tunakuona wewe ni mweupe. Msinichongoange nyinyi.
Kamera inaweza kukudanganya sana.
By the way.
Mtu akatokea kwa kamera na tai na suti.
Oh.
Na unajua, for example, wakati ambao unatuita tuje hapa kwako, tunajipiga luku tukija hapa kwa ajili ya mtazamaji pia.
By the way. Pampa.
So ni vizuri mtazamaji, unapo deal na mtu ambaye yuko kwa kamera, uwe, I mean, udeal naye prayerfully.
Yes. Yeah.
Maana KG nimesema kwamba nimekuwa nikiambia watu hata pale kanisani, Mungu wa kutafutiwa ni tofauti na Mungu wa kujitafutia.
Yeah.
Maana wakati unapojitafutia Mungu, there are experiences ambazo una acquire zinakufungua macho ya kiroho, ili ambao utakuwa na uwezo wa kutambua na kupambanua watu na vipawa zao na huduma zao.
Yeah.
Na inakuwa si rahisi kudanganyika because you have an experience with your own God.
For example, if I experience you as a friend, itakuwa ni vingumu mtu anidanganyie mambo ya KG because niko na personal experience na KG. Lakini kama sikujui, mtu atokee na aniambie KG ni mwizi, nitamkubali kwa haraka. Na probably nitakuzuilia katika maisha yangu ukiwa mtu mwema kutokana na kitu ambacho nimesikia. But when I experience myself, it becomes a different thing. So Mungu wa kujitafutia ni tofauti na Mungu wa kutafutiwa na mchungaji.
Kweli.
Because God will grace you in the levels of dealing with the people, because out there people are different. Siku hizi wanasema kwamba kwa ground story ni different. Ni tofauti.
Vitu ni tofauti.
Vitu ni tofauti. Because kuna mtu ambaye utampata kwa kanisa akiwa kwa madhabahu ni tofauti.
Sikiza ground.
Na akitoka kwa madhabahu ni mtu mwingine. A man of God should not be two-sighted. Anahitajika kuwa mtu wa Mungu akiwa kwa madhabahu, mtu wa Mungu akiwa jikoni, mtu wa Mungu akiwa kazini, because mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu. Mara mingi nimekuwa nikiambia watu kwamba Mungu wa kutafutiwa ni sawa na mke wa kutafutiwa. Maanake nikikutafutia mke KG leo, kuna level ya authority hautakuwa nao kuelekea huyo mke.
Yes, by the way.
Mtakuwa mnasukumana, mnasukumana, ikifika mahali fulani anakuambia na sikujui. Ninajua chule. Kama ni mama yako aliyekuletea, unasikia munafika mahali anakuambia mimi usiniletee, mama yako ndiye tuliongea naye. Na ataheshimu mama yako kuliko wewe hata kama wewe ni mume wake. So naye Mungu wa kutafutiwa, kuna viwango ambazo hawezi akakusaidia. Na ndio maana nikasema kwamba one of the advantages ya kujitafutia Mungu, na ndio maana nimesema kwamba ninazungumza topic hii, nimeleta topic hii kwako ili ya kwamba umjue mchungaji wako. Maanake kuna mtu ambaye kulingana na wewe ulikuja kwake ukifikiria ni mtu wa Mungu, na leo you are a victim of the same person. Is a reason as why your marriage is broken. Is a reason as why your children are not going to school. Why am I saying this? Kuna mchungaji pale pale Mombasa ambaye alikuwa na kanisa kubwa na iko na TV kubwa. TV ilikuwa katika single tulitazama. Lakini ukiingia kwa church yake watoto wako wanaacha kwenda shule. Manake anaambia washirika kwamba hii ni elimu ya dunia. Na unapata una watoto hawaendi shule. Nakumbuka alifahamiwa na serikali mara kadhaa pale kanisani watoto waokolewe. Lakini yule alienda kwa ile church alienda akidhania huyu ni mtu wa Mungu. Na leo hii wale watoto ambao hawakusoma wana majeraha permanent, majeraha ambao ni permanent. Maana mtoto huyu hakusoma. Na mtoto huyu ameamini ya kwamba usomi ni ushetani. Hawa ni mchungaji. KG, ni vizuri niseme hii ili isaidie mtazamaji wangu ya kwamba kuna aina tofauti tofauti za watumishi wa Mungu, na ndio maanake nimesema kwamba kabla hujajiunga na church yeyote, you need a God's direction. You need a God's guidance. Ili ya kwamba uwe na conviction ya kwamba this is the right place to be. Because kuna kanisa ambao utaenda maanake rafiki alikualika, lakini unapoingia pale mambo yatakao kuandama kutoka katika ile church inakukosanisha na Mungu, inakukosanisha na watu. Inakuwa ya kwamba hata watu ambao walikuwa ni marafiki zako uongei nao tena. Ni mashetani. Unaanza kuona mume wako. Niliona mwanamke mwingine anasema, unajua kuna hizi maushuhuda watu wanawake wanatoanga, wanasema kwamba ukimuuliza umeacha aje nyumbani, wanasema kwamba nimeacha nyumbani ni kwema, lakini ni shetani ingine tu nimeacha hapo. Sasa ile inaitwa shetani ingine ni mume wake.
Ni Bwana.
Maana pale amefunzwa, pale kanisani amefunzwa, maana bwanako ni mlevi, kuna vitu fulani ustahili kushiriki na yeye. Ya, unaokoka, unakuwa hata unaacha kulala na mke wako.
Eish.
Kitendo cha ndoa. Maana ni shetani.
Kwa sababu hajaokoka.
Mchungaji alikuambia huyu maana hajaokoka atakunajizi. Yaani atakutia najisi, atakuchafua spiritually ukilala na yeye. Naye mafunzo yapo.
katika makanisa na katika madhabahu. Unasikia mafunzo mengine ya ajabu ajabu. Unasikia mwanamke anasema kwamba nikiwa na ile hali ya mwanamke ya mwezi sistahili kwenda kwa church, period.
Periods.
Sistahili kwenda church ama sistahili kusimama kwa madhabahu. These are doctrines that are strange and they are coming from strange men of God.
Yes.
Na ndio maana nimesema kwamba kuna watu ambao wananitazama, they are victims of such. Uliingia katika kanisa ukiwa na ndoa, leo hauna ndoa as a result ya kitu ambacho mchungaji alikuambia. Uliingia kanisani ukiwa friendly na your mother-in-law, your father-in-law, leo uongereshani na wao. Maanake mchungaji alikuambia wale ndio wanaokuroga, wale ndio wanaofanya msifanikiwe. Sasa ukiwaona uonangi wazazi, unaonanga mashetani.
Yes.
Na inakuwa unabadilisha hata maombi yako kuwaelekea, unaanza kukemea mapepo. Unaanza kuimba nyimbo za kuwapiga because kulingana na wewe ni mashetani. Na unafungia watu wa muhimu katika maisha yako, watu ambao tunaita helpers of destiny, as a result of an evil doctrine that was given to you by a person that was a man of God in quotes to you.
Yes. Yes.
Mama mmoja pale Mombasa ameona kanisa kubwa tu. Unajua haya makanisa makubwa yanavutia watu.
Sana. Yenye maspika.
Unapata sasa it is like wanasema hii kanisa kidogo ya watu 10, hii kanisa ya watu 5 ni kama ina Mungu. Mungu ako mahali kuna maelfu, 1,000 ya watu. Mahali tutaimba, watu washuhudie, tuone miujiza. Lakini sio kila miujiza ambayo ni miujiza.
Yes.
Kuna miujiza fulani ambao utaiona pale katika makanisa haya mengine ambao because unahitaji kujiuliza ni kitu gani kimefanya kanisa hii kubwa. Because sio kila ukubwa wa kanisa ambao unamtegemea Mungu. Sio kila ukubwa wa kanisa ambao unaona ambao ni Mungu.
Yes.
Mama ameona kanisa kubwa kibao, watu makwaya, akajiunga na ile kanisa. Alipojiunga na ile kanisa, kitu ambacho kilitendeka kilikuwa ni cha ajabu. Siku moja huyu mama aliingia kwa hii kanisa akiwa innocent na moyo wake ukimtaka Mungu. Sasa siku moja mama akasema ni aende kesha peke yake in the middle of the week. Unajua mara mingi inakuanga kesha ni Friday. Sasa akachagua siku tofauti ili aende awe na wakati mzuri na Mungu. Ameenda akachukua funguo mahala funguo za kanisa zinawekangwa, akafungua church akaingia. Akaomba. Alipo kumbe ni Mungu alikuwa anataka siku hiyo aelewe mahali ambapo yuko. Ile kanisa ya ako na yule mchungaji ako chini yake. Ili probably asaidike. Sasa alipoingia kwa ile kesha akaomba saa 6, saa 7, saa 8. Kifika saa 8:30 akachoka. Akaanza kulemewa na usingizi. So akaenda pale nyuma ya church, akalala katikati ya viti za plastic. Unaona vile zimepangwa laini.
Zimepangwa laini.
Akalala hapo katikati.
Yes.
Sasa alipolala pale katikati, kitu kama saa 9 ya usiku, alisikia mlango wa church umeguzwa. Wakati mlango wa church umeguzwa, mtu kuingia akaangalia akaona ni pasa, lakini vile amefaa funny funny. Amefaa nguo za rangi ya red, unajua hizi colors zinakuanga na a lot of meanings. Amefaa nguo ya red mrefu, ni kama anakuja kesha. Sasa dada she was very observant. Akasema wacha nione mchungaji kama ni maombi amekuja. Sasa mchungaji akaingia. Is a bishop.
Yes.
Alipoingia alienda straight kwa madhabahu. Maana aliangalia angalia kwa church akaona ni kama hakuna mtu. So akadhania ako safe manake kwa peke yake. So alipoenda kwa madhabahu yule mchungaji, dada anamuobserve tu, anamwangalia.
Mdogo mdogo.
Sasa aliona yule bishop ametoa nguo. Lile vazi akaliweka chini, akabaki uchi wa mnyama.
Oh my God. Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Sasa baada ya kutoa nguo alianza kukonjolea madhabahu.
Jesus.
Na wakati ambapo anakonjolea madhabahu kuna vitu anaongea, some incantations.
My God.
Anaongea.
What?
Ana covenant madhabahu kwa hiyo njia.
Na mkojo.
Na mkojo. Kafanya vituko zake, akaongea zile vitu ambazo alikuwa anataka kuongea.
Yeah.
Akawasiliana na mapepo zake. Baada ya hiyo, wakati amerudi akavaa ile fasi, akitaka kutoka, unajua yule dada ambaye ni mshirika ameshtuka.
Yes.
So kwa ajili ya woga akagonga kiti. Sasa bishop akashangaa, nilifikiri niko peke yangu.
Kumbe kuna mtu akaenda polepole kufika kule nyuma, anapata dada amelala. Anamuuliza dada, ulikuwa hapa hiyo muda yote? Akasema ndio. Akamuuliza, na uliniona nikiingia? Eh. Na kuna kitu umeona nimefanya? Dada hakudanganya bishop. Akamwambia nimeona kila kitu. Bishop akamuonya, akamwambia kile ambacho umeona unyamaze, na utakapokiongea na mtu utakufa.
Wa.
Dada akashtuka, maanake alijiunga na ile kanisa akidhania hii ni nyumba ya Mungu, huyu ni mtu wa Mungu.
Yes.
Sasa kwa muda fulani yule dada alihukumika na kile aliona na akaamua kuhama church.
Yes.
Akaenda akajiunga na another church. Alipoenda kwa ile church, kitendo cha kuconfess kile ambacho aliona kule ndio aame, baada ya siku 2 dada akafa. She died and she was forgotten. Why am I saying that? Kuna makanisa ambao ukiona ni kanisa mrembo sana, imerembeshwa, ukisikia kwaya zikiimba unasikia ni kama Mungu yuko hapa.
Yes. Yeah.
Until ukaekae pale ndani, na kwa neema za Mungu, Mungu akufungue macho yako ya kirohoni, uone zile vitu utendeka.
Yes.
La sivyo utakaa katika giza siku nyingi na utaingia katika activities, utaingizwa katika activities ambazo zitakusumbua.
Yes.
Mara mingi utaona ukiteswa katika ndoto. Utateswa katika ndoto as a result of that altar ambao uko connected nayo. Mara kuna vitu utapitia because when you are in the wrong place there are repercussions ambazo zitakufuata.
Yeah.
Unlike, maana nazungumza hii ili uelewe ya kwamba hata makanisa mengine ambayo unaona iko na watu watatu na mchungaji anavaa kiatu ambayo iko na imewekwa solo mara tatu, inaweza kuwa hiyo kanisa ndio iko na Mungu mkubwa kuliko kanisa ingine ambao unaona hapa kwa TV.
Yes. By the way.
Because unaona ile mayai ya kienyeji. Kuna watu ambao akipatiwa mayai ya kienyeji na hii ingine ya broiler, atachukua hii ya broiler maana ndio kubwa. Bila kuelewa kwamba mayai ndio hii.
Hii ya kienyeji.
Aka kadogo tu. Kai kuku ambayo inakulanga mavi ya mtoto. So the same way with you cannot rate with God with the size of a church. You cannot rate God with the nature of the car that the pastor or the bishop is driving. Because hapa ndipo uongo mwingi umeingililia. Na ndio maana unapata kwamba kuna wachungaji, hata kuna mchungaji anayenitazama ambaye anajihukumu, maanake yeye anaomba Mungu.
Yeah.
Ana matatizo, akijichunguza yeye hajafanya dhambi, lakini kanisa yake haikui, hainuki. Lakini anashangaa mtu mwingine ameanza kanisa pale na lile kanisa limeinuka kwa wepesi. Mchungaji ameanza kuenda na gari, inakuwa ya kwamba yule mchungaji aliye mdogo pale kijijini anaanza kumdoubt Mungu akijilinganisha na hawa wachungaji ambao wanaona kwa TV.
Yes.
Unashangaa je, tunatumikia Mungu mmoja na mchungaji fulani? Before you begin to blame God for where you are, take your time.
Yeah.
Uliza Mungu maswali. Am I in the right place?
Yes.
Am I serving under the right person? Because there are places you go, and by that act of joining that kind of a ministry, unaanza kusabotage. Ndoa yako inaisha. Biashara yako inaanza kwenda chini.
Yes.
Unaanza kuota ndoto za ajabu. Nilikuwa nahubiri pale Makueni, kuna kanisa moja nilialikwa kwenda kuhubiri on Sunday. And when I was doing the reference, ikatokea msichana mmoja wa ajabu. Msichana ametokea, nikimwekelea mikono mapepo yakalipuka na yakaanza kuongea. Yaliongea vitu za ajabu sana ambazo baada ya yule msichana kukombolewa, maanake ilichukua almost 1 hour and some minutes ili msichana achiliwe na mapepo. Sasa baada ya kukombolewa niliketi naye chini ili anieleze kile kitu ambacho mapepo alikuwa anasema kama ni kweli. Msichana akanihadithia kitu cha ajabu, KG. Aliniambia nini? Alitoka reserve akifuata classmate wake, wakaja hapa Kitengela kutafuta kazi. Alipofika pale Kitengela, kitu kilitendeka, aliona kanisa moja pale kubwa. Wale ambao ni wa Kitengela ama wameenda Kitengela, kuna kanisa ambao iko katika Henry Town. Very big church, iko na Wahindi Wahindi. Hasa dada msichana akaona kanisa kubwa, akasema Jumapili Nitakuja kujiunga na hii church. Yeye ni mgeni Kitengela, hajui watu wengi. So Jumapili na mapema, maanake msichana anapenda Mungu.
Yes.
Akaja kwa church kwa ibada. Alipofika kwa ibada alipata kwamba wageni kabla hawajajiunga na ibada wanabatisangwa mwanzo.
Ish.
Kuna pool of water ambaye lazima mubatizwe ili mfanyike washirika.
First time unaingia kwa hiyo church.
The first day hawezi ukajiunga na wale wengine kama we ni mgeni mpaka ubatizwe. Some of these waters are demonic waters. They are covenanted waters. We utafikia ni maji, utafikia ni ubatizo, kumbe si ubatizo, it's a covenant ambao unaingizwa. Hasa yule msichana innocently akaingia katika ile maji. Alipoingia katika kile kibatizo akajiunga na church. Baada ya siku chache, yule pastor ambaye ni in charge of that church alimtokea kwa ndoto. Akamwambia ni nataka tuwe wapenzi, nataka tulale. Kwa ndoto. Hasa msichana anang'ang'ana, anakataa kwa ndoto. But the pastor forced himself through her. Akamurape. Alipolala naye kwa ndoto, hizi activities zinaendelea kwa ndoto because ladies and gentlemen, inahitajika uelewe ya kwamba dreams are an entry of either demonic affairs or spiritual affairs.
Life is spiritual.
Yes, life is very spiritual. So sio kila ndoto utaota na upuuze. Kuna ndoto zingine ambazo ndio mlango uliofunguka ili mapepo yavamie ndoa yako.
Yes.
Ni mlango uliofunguka ili kwamba matatizo yatokee katika maisha yako.
Yeah.
So take dreams with a lot of precautions. Sasa katika ndoto amerepiwa.
Na huyo pastor.
Na huyo pastor wake.
Yes.
Baada ya miezi kadhaa amepoteza ile damu ya kike.
Ish.
Period hazitokei. Akiendelea endelea, dada kwenda kwa hospitali, akapatikana ako na mimba.
Jesus Christ.
Hajalala na mwanaume yote, lakini alala mchungaji wake kwenye ndoto.
So ako na mimba ya pastor yake ambayo alala naye kwa ndoto.
Ako na mimba wa pastor wake. Yes.
Jesus.
Dada akashangaa, lakini akaanza kusukumana nayo na aongei kuhusu ile ndoto.
Yeah.
Aongei, inamtisha, anashangaa ni nani alilala nami kisiri?
Yes.
Ni nani labda aliniwekea ndawa? Sasa baada ya miaka 7, maanake mimba za kipepo hazichukuanga, haziendangi miezi 9 kama zile za kawaida. Baada ya 7 months, the seventh month yule dada alizaa mtoto wa kipepo.
Ish.
Jambo la ajabu, yule mtoto akiwa na wiki 2 alikuwa anaongea.
Ish.
Kama wewe ni ango yake anakuuliza ango, ango, ukitoka town si unijenge kakitu.
Hayo ni mapepo. Mambo ango.
Na mtoto wa wiki 2 nijenge kakitu.
Uniletee switi.
Sasa baada ya miezi 3 yule mtoto alikufa because demonic children hawakaangi sana.
Yes.
They come only on a mission.
By then nimeifanya story ingine, msichana akaniambia alizaa na jini na huyu mtoto alikaa only 12 hours akafa.
Yes. They appear on the planet Earth for a mission. Once they accomplish the mission, they are gone.
Okay.
So baada ya miezi 3 mtoto amekufa. Alipokufa, kitu cha ajabu, huyu msichana aliniambia kwamba akiamuka asubuhi afungue mlango vile wanawake wanaamka mapema ili afagie huko nje. Akifungua mlango mtoto alikufa na wakamzika, alikuwa anampata akicheza hapo nje. Na mara kwa mara alikuwa anakuja kumunyonya na washamzika.
What? Jesus.
So the reference ya yule mtoto yule msichana ilichukua almost closer to 2 hours.
Yaani alizaa mtoto
Mapepo yamekataa na yanaongea Kiarabu, yanaongea Kiarabu.
na pasta Mwarabu.
Yes.
Then akazika mtoto.
Yes.
Lakini kila asubuhi anampata nje akicheza.
Anampata nje akicheza.
Na anakuja kumnyonya.
Na time to time anamtembelea, anakuja ananyonya. Sasa wakati naombea huyu msichana, na ni msichana mdogo, matiti ilikuwa imenyonywa kiasi ya kwamba inakaa socks. Ilikuwa ni anaweza katak hivi kwa skirt.
Jesus Christ.
Inakaa socks.
What?
Matiti kwa ajili ya kunyonywa na pepo. Na kuna watu ambao wananisikiza ambao they go through the same experience. Unapata kwamba unakaa mama mzee kwa ajili ya kusumbuliwa na mapepo, kunyonywa na mapepo, kulalishwa na mapepo. These are activities. Na zingine ni vitu ambazo ulicontract from an altar.
Yes.
Madhabahu ambao ulienda innocently kuabudu ukifikiria. Mara mingi KG huwa naambia watu ya kwamba sio kila msalaba ambao ni symbol ya madhabahu, ambao ni symbol ya kanisa. Misalaba ingine ina symbolize hospitali.
Yeah.
Wewe si umeona kliniki nyingi unapata ziko na msalaba.
By the way, na ni fake.
Hata ambulance unaona iko na msalaba.
By the way.
Sio kila msalaba una address your issue. Hata mahali Yesu alienda kuangikwa kwa mulima kwa msalaba, misalaba ilikuwa mingi, ilikuwa more than two.
Yeah.
Ilikuwa tatu. Moja ilikuwa, mbili ilikuwa ya wezi. So unaweza angukia kwa msalaba ya mwizi ukifikiria ni ile ya Yesu, ile ya kombozi.
Yes.
So what am I saying? Ninapozungumza kuhusu mjue mchungaji wako, I'm just entering into your situation. Ninaona kuna vitu ambazo unapitia ambazo contract from an altar ambao ulienda, na sio kila mtu atakuwekelea mikono ambao unastahili kukimbiza kichwa. Eti ukisikia njoo nikuombee unakimbiza kichwa.
Receive.
We have a lot of, and I'm talking this nikiwa mchungaji. Personally, I don't siwekeleangi watu mikono. Hata kwa kanisa yangu namalizanga hata miezi 3 bila kuwekelea watu mikono. Ukiona nimewekelea watu mikono, nimeongozwa kufanya hivyo, na kuna testimonies zitatokea. Because I know there is power katika kile kitendo cha kuwekelewa mikono. Kuna mtu uliwekelewa mikono kutoka hapo kwa kuwa mgonjwa.
Yes.
Ukanyang'anywa nyota yako ama shida ikawa transferred from a particular person ikaingizwa katika maisha yako kutokana na kitendo cha kuwekelewa mikono.
So sio kila kanisa tunaona huko nje ni kanisa.
Sio kila kanisa ambao utaona ni mrembo na kanisa nzuri useme kwamba Mungu yuko hapa. Kuna zingine ambazo ni biashara za watu. Kuna zingine ambazo ni shiraidi za watu. Mtu anajua kabisa hapa hakuna Mungu. Hapa si Mungu.
Yeah.
Na ukitaka kujua si Mungu ni wakati ambao umeanza kukaribia yule mchungaji. Umeanza kuinteract na yeye.
Yes.
Utakapojua some of their secrets, they will kill you. You die mysteriously. Unapotea. Because unapata hii makanisa zingine wana sacrifice hata washirika kuempower the altar. KG, kuna vitu mingi zina happen pale by the grace of God. Wakati kuna huyu mwanaume alikuwa anaitwa Emmanuel Eni ambaye alikuwa aliabudu shetani for 24 years. And he was eating human flesh and human blood. Hiyo ndio ilikuwa chakula chake. Many a times he met the devil one on one. Huyu mwanaume alinielezea jinsi wakiwa katika ufalme wa giza walipokea maaskofu in their kingdom coming for powers. Na ni vizuri uelewe ya kwamba some of the influences ambazo unaona zikiwa na watu sawasawa na watu wa siasa, unapata huyu mwanasiasa ako na influence ambayo sio ya kawaida, ako na following ambayo si ya kawaida.
Yeah.
Na watu wanampenda tu bure. Hakuna kitu unapata kwake, lakini unasikia tu kumpenda. Some of these influences unaziona na maaskofu wengine na watu wengine wa kisiasa ni influence ambazo ziko attached na evil covenants. Unapata kule Nigeria, because Emmanuel Heni, by the grace of God, nimesema kwamba I was his interpreter for 2 months. So kuna siri nyingi nilijua kupitia kwake ambazo walizijua wakati ambao alitumikia shetani.
Yeah.
Ya kwamba katika ufalme wao wako na vitu kama sawa sawa na zile vitu ambazo zinatumika kanisani.
Yes.
Unapata kwamba kuna special microphones ambazo walikuwa wanauza kuzimu katika ufalme wa giza. So mchungaji anakuja anaambiwa ile sacrifice ambayo anataka, anaambiwa ya kwamba if you want an influence for a 5,000 seater, this is the amount, this is the nature of a sacrifice. Anapatiwa microphone, anaambiwa hiyo microphone itaisha nguvu baada ya miaka 5.
Microphone.
Microphone. Naye akiikamata hivi anasoma watu kama anawaona kwa kompyuta.
Jesus.
Anasoma mambo ya watu kama anaona kwa kompyuta. Unasikia mchungaji anaita watu na namba za simu.
Anakuambia chenye umevaa.
Anasema kuna mtu ambaye yuko hapa namba yake ni 0 na akosei, ako very accurate. Kumbe ni macho alinawa. Alienda mahali akanawishwa macho.
Oh, anaona kupitia vitu zingine.
Anaona vizuri, anaona vizuri. Anakuelezea kile ulikula jana na mahala ulikuwa. Unajua nao watu wengi wanapenda hivyo. Watu wengi wanapenda yule mtu ambaye atawaambia
Mimi kuna mwenye amaye kuja kwetu akasema watu karibu wote hakunisema.
Unajua sasa nao washirika wanapenda hivyo sana. Unajua na washirika ndio wanaingizanga wachungaji wengine kwa hii jaribu ya kwenda kutafuta nguvu ya ziada.
Oh,
Manake mshirika nilimwombea, alikuja kwangu kwa ofisi nimwombee. Nilipomwombea, mimi nimemwombea ombi la imani. Sasa tulipomaliza tumesema imani, ameanza kuniuliza, na mchungaji, wakati ulikuwa unaniombea kuna kitu umeonyeshwa?
Mungu amekuonyesha nini?
Nikamwambia mimi sikuona kitu. Labda wewe umeona unisaidie kile umeona. Si mimi sikuona.
Pasi, hiyo ni majaribio.
Manake maombi yana deal na imani. Maombi yana deal na imani. So kwa nini nione?
Pastor. Oh, anakuuliza umeona nini?
Ananiuliza kama kuna because either kuna mahali alikuwa ameenda akaambiwa ango yake ndiye anakimbizana naye.
Mungu amekuonyesha. Oh.
Ameonekana anakimbizana naye na panga. Sasa anataka kuconfirm kama ni kweli kile aliambiwa kupitia kwangu. Sasa ananiuliza kuna kitu umeonyesha. Sasa unajua nao wachungaji wengi wengine wanasikia wakiwa intimidated na maswali kama hayo, na manake hataki kuonekana kama aonangi katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Anaanza kutafuta ziada.
Lazima nione.
Na katika hali ya kutafuta ziada, rafiki yake anampeleka Nigeria, anampeleka Ghana, anaenda anauziwa microphone. Kanisa inainuka kwa haraka. Juzi si tumetazama katika media mhubiri mmoja ambaye nimemfuata, nimemheshimu. Anaitwa Chris Okapo. Chris Okapo, na nasema hivi maana ndiye alijitambulisha. Chris Okapo tumemfuata kwa siku nyingi. Tumefikiria ni Mungu anamtumia. Ako na kanisa kubwa na Nigeria.
Wapi?
Thousands and thousands people follow him. Lakini juzi ana invite serikali ya Nigeria waje kubomoa madhabahu yake. Anasema alizika mtu kwa madhabahu.
Jesus Christ.
Alizika mtu kwa madhabahu. Chris Okapo. The story is in social media. Enda ugugu utapata. Anaambia serikali, mimi nimeamua kutubu, manake hii jambo nimelivumilia, nimekaa na hili jambo kwa muda mrefu. Nilizika mtu kwa madhabahu ili madhabahu yawe na nguvu na niwe na influence. Where do they borrow this information? They borrow this information from occult world. Wanaenda wanapatiwa microphone, wanauziwa microphone, anaambiwa hii microphone inahitaji sacrifice ya watu watatu, anawatoa.
Yes. Yes.
Nasikia miraculously mshirika amekufa, mkikakaa kuna mshirika mwingine amekufa.
Yes.
By the grace of God, Mungu amenisaidia. Mimi nimekuwa katika ministry for over 20 years as a pastor ya uchungaji, wacha kuwa mwinjilisti.
Yes.
Sijawahi zika my member, a member of my church. I've never.
Kwani kwako watu wakufangi?
Hata sina uniform ya kuzika. Niko na uniform ya kushikanisha harusi, niko na gown ile nilivalishwa siku ya ordination ambayo kuwa reverend. Sinanga shati ya kuzika moto.
What?
Lakini nimezika watu wa makanisa mengine wale ambao wachungaji wamewakataa.
Yeah.
Ila kwangu, because I believe in long life.
Yes.
Maandiko yanasema kwamba utakapomtumikia Mungu kwa moyo wako, atakushibisha na wingi wa miaka. Na ndio maanake unaona KG ya I look young, lakini nimekula kula kachumvi.
You look young.
Kachumvi nimekula.
Na bado nakula nyama tu kwa Kitengela.
Kachumvi nimekula na mimi hakuna chakula ambao sikulangi. Eti vile unaendanga kwa daktari anakuambia kutoka leo usikula nyama ya red. Kulanga ile wanaitanga
White meat.
plant protein. Hiyo ni uongo. Mtu ambaye amekula maharagwe na mtu ambaye amekula nyama au ni watu wawili tofauti.
Okay.
Sayansi itakwambia yote ni protein. So what am I saying? It is a blessing to live long.
Yes.
And it is the will of God for you to live long. Unayenitazama, ninajua kwamba kumekuwa na patterns za watu kufa kwenu. Ya kwamba mkizika mwezi huu, ule mwezi ile mwaka ingine the same month, mnazika mtu.
Yes.
I declare over your life ya kwamba hiyo pattern imevunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
You are ordained to live long to fulfill your purposes in life.
Yes.
So what am I saying? Some of these covenants that people contract from this kind of churches zina cut short their lives.
Yaani unazika mtu kwa kanisa, kwa madhabahu.
They die prematurely. Yes, kwa madhabahu. Kwa madhabahu. Ili uwe na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho.
Unasimendia hiyo, unasimendia mtu kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Akiwa hai.
Oh Jesus Christ.
Akiwa hai.
Chai, chai, chai. Kwani
Mtu anadungwa ndawa na wakati ambao amekaa kama amesinzia, amelewa lewa, anakamatwa anawekwa. Na fundi anafunika na hiyo inakuwa hivyo.
Hizi ni vitu ambazo zipo, zimetendeka na watu wameziconfess, because people are traveling so much going for these powers.
Yes. Yeah.
Because if there is a pastor ambaye akiona mwenzake ameanza kanisa juzi na anaendesha Prado, inamuuma, sasa anaanza kupiga mahesabu ya vile atapata yake, maana hataki kuachwa nyuma.
Sasa ukisema hivyo, Apostle, sasa kanisa ni mingi.
Yes.
Ukipita every sijui mita ngapi kuna kanisa.
Aha. Yes.
So tutajuaje the right church?
Kuna njia nyingi sana za kujua the right church.
Yes.
Na ndio maanake nilianza na ya kwamba jitafutie Mungu,
Usitafutiwe. Kwa sababu mwenye anakutafutia tujue anatafutia.
usitafutiwe Mungu. Maana tukikutana nawe ukiwa na Mungu wako na mimi nina Mungu wangu, tuta exchange, tuta create a fellowship. Because what brings you kile kitu ambacho kinastahili kutukutanisha katikati ni Mungu. Nikiwa na Mungu na ukiwa na Mungu, there will be that witness, inner witness that kwamba this is the right man. This is the right pastor, because the Bible says that the deep calleth for the deep. Ushaenda kule mitoni, unaita jina, unasikia linaitwa pande ile ingine. Unaitana KG, unasikia pande ile ingine kwa mto. Pande ile ingine mtu ameitana. Deep calleth for the deep. Wakati Mariamu alikutana na Elisabethi, hata kama hawakuwa wanajuana, but there was something that linked them. Ndio unasikia mwanamke anauliza, na hii salamu umenisalimia, kwani ni aina gani? Maanake wakati umenisalimia, nimesikia mtoto amekick katika tumbo langu. There was a confirmation that this is a godly joint. This is a godly fellowship. Wakati ambapo Yesu anakutana na watu na kina Kleopa wakienda Emmaus baada ya Yesu kufa, kuna kitu ambacho Kleopa anasema, maanake alienda na wao na wakamwalika katika boma yao na akamega mkate. Na Biblia inasema kwamba wakati alimega mkate, macho yao yakafunguka, na walipofunguka macho Yesu akapotea. Lakini Kleopa anasema, je, wakati alipokuwa anaongea na sisi tulikuwa nasikia joto? There is an inner witness that should testify that you are in the right place. Lakini utakapoingia mahali na uanze kuexperience kitu kama woga, uko church na una woga usio wa kawaida.
Yes.
Unaona? Unaongea na mtumishi wa Mungu na amekucreatia kiatmosphere cha kukushtua. Unajua, you know, a man of God is a father. A man of God is a father.
Yes.
And the father is always friendly. Sawa sawa.
Yes.
Why should I enter your office and you are my pastor and then kuna tension? Ninasikia it is like nina woga kiasi ya kwamba kile ambacho unaniambia chochote nataka nikubali, unataka nikubali. Kuna woga. Yeah, unasikia mtu wa Mungu hata, you know, hauko na amani na uko in the presence of a man of God. You're in the office of a man of God, lakini huna amani, unasikia kusumbuka kusumbuka. When you are entering an office of a true man of God, there is that inner peace. Because you know God by peace, by the amount of peace. Jesus is a prince of peace. Ni mfalme wa amani. So kama hauna amani na uko church, unasikia it is like hauna confidence na kile ambacho kinaendelea pale. You should seek after God for God's guidance about it. Because that way, the opposite of faith is fear.
Okay.
The opposite of faith is fear. That's why we are not given the spirit of fear, but the spirit of boldness. I should not experience that kind of a fear when I am in the presence of God. Kiasi ya kwamba mchungaji akikuongelesha kila kitu ni yes, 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 yes.
Which kind of experience you are supposed to experience when you enter into the right church?
Yes. Aha. Kitu cha kwanza ndio nimesema kwamba you know you are in the right place by the amount of peace.
Yes.
For example, KG. Mimi kwangu church niliambia ushers ya kwamba wasiwe amusha mtu akiwa amelala kwa ibada.
Ah. Kwa nini? Na huyu mtu inafaa asikize word of God.
Hapana. Kwani Mungu ni limited kiasi ya kwamba hawezi akakuongelesha kwa ndoto?
Oh.
Hata ukiwa umelala si Mungu ataongea, because God addresses your spirit.
Unaweza kuwa umelala, kumbe Mungu anataka kuongea na wewe.
Kumbe unaona vision na sisi tunafikiria ni kulala umelala, tunaanza kukuamsha, tunakukatisia vision.
Si naona mnafaa mpige kofi.
Hapana.
Kuna ufunuo fulani nilikuja kupata. Because kwa nini mtu, wewe unastahili kujiuliza swali, kwa nini mtu ameketia kiti cha plastic?
Wa. Na sijasema mtu.
Mtu ameketia kiti cha plastic na analala kwa urahisi, na akikalia sofa set kama hii kwa nyumba yake, usingizi hapatangi.
Hawezi lala.
Kwa nini? Inamaanisha kwamba huyu mtu amefika mahali kuna amani. Na ukifika mahali kuna amani, akili na roho zinakubaliana ya kwamba we are in the right place. So we need a rest.
Sio mapepo amekulalisha basi.
Hakuna mapepo. Si uliona mahala pengine mtu alitandikwa kofi sana?
Pa.
Alichapwa kofi sana.
Si amuka, mapepo yanakulalisha bali usikie neno la Mungu.
Hakuna kitu kama mapepo yanakulalisha. God is never limited. Mungu huzungumza nasi hata tukiwa tumelala kwa vitanda. Na kama Mungu hana uwezo wa kukufikia hata ukiwa umelala, then I doubt. Nita doubt Mungu wako. Because nitafunga macho na nitaanza kuona visions.
Lakini inakuaje? Eti mtu akifika church ndiye amelala.
Aha.
Neno likiisha tu hivi ameamuka.
Ni amani, ni amani. Ni amani imeongezeka. Maana kuna watu wengine ambao hawalali usiku mzima wakinyongwa na mapepo. Sasa amenyongewa kwa nyumba yake, hapa amefika amepata amani, akili imekubaliana na roho ya kwamba we are in the right place.
Yes.
Yeye ameenda slumberland na unakuja kumsumbua sumbua. Niliambia ushers wangu msiwahi amushwa mtu kwa hii church akilala.
Yes.
My God is never limited. Atawaongelesha hata katika ndoto.
Kweli.
And I like it.
Wakilala ukihubiri.
The Bible says ya kwamba Mungu huwapatia usingizi anaowapenda. Usingizi kama watoto wadogo.
Mbona hakuwapea usiku? Usiku alikuwa kwake.
Inategemea walikuwa wapi.
Okay. Natetea watu wengine na waone.
Maana kuna vitu vingi vinaendeleanga usiku. Usiku ni mrefu.
Yes.
Usiku ni mrefu.
Pasi wewe pia naye ni mfano.
Usiku ni mrefu, maanake unaweza kuwa katika nyumba na mlevi ambaye anakupigia kelele usiku mzima.
Ama ulikuwa kazi the whole night.
Ama ulikuwa kazi the whole night, ama ulikunywa vikombe mingi kuliko kawaida. Sijasema kitu. Kuna kitu nimesema.
Hatujasema kitu hapo.
Punguza vikombe.
Punguza.
Kama unataka kutoka, usilale kwa ibada. Lakini nimesema kwamba unajua uko mahala panapofaa by the amount of peace.
Okay.
Maana mahali ambapo hakuna amani, kitu cha kwanza kupotea ni usingizi.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kupotea ni usingizi. You will not sleep. You can't sleep in a... Wewe ushalala mahali kuna kunguni. Mungu akusaidie sana. Usiwahi jipata kwa kitanda.
Basi.
Kwa kitanda ambacho kina kunguni, usingizi utapotea usiku mzima. So kuna vitu vingi zinaendeleanga. So I was saying this, njia ya kutambua mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu ni amani.
Yes. Amani.
Unastahili kuwa na amani, unastahili, ndoa yako inastahili kuwa na amani, watoto wako wanastahili kuwa na amani.
Yes. Yes.
Such that ukiwa katika nyumba yako you just admire to go in the presence of God. Unasikia kuna huo wito, au usukume kupenda Mungu. Kitu cha pili ambacho utatambua mahali ambapo Mungu yuko ni wakati ambapo utapata kwamba zile vitu ambazo unatendewa in terms of prayer, they are not conditional. Conditional in this way. Unapata kwamba kuna watu, kuna wachungaji ambao watakulazimisha kutoa vitu ambazo hauna amani kuzitoa. Yaani si kitu imetoka ndani yako, unasukumiwa.
Yeah.
Nimeona watu, mchungaji anaambia mshirika, ili kitu hiki kitendeke, Mungu anahitaji this amount of a sacrifice. Unajaribu kumconvince huko job, asikii, anakwambia ni lazima. Unajua Mungu hawezi akakuitisha kitu ambacho hakipo.
Kenya huna.
Hapana. Jana mtu mmoja amekuja kwangu, msichana wake ako na alikuwa initiated into devil worship. Ameua watu wanne.
Ish.
Msichana in fact ni wa grade 10.
Watu wanne already.
Ameua watu wanne.
Oh my God.
Msichana mdogo alikuwa ananielezea openly aki confess jana. Anakuelezea vitu mpaka kama una Mungu kumwombea huwezi kumwombea.
Yes.
Na anakuangalia, unaona hapa kuna mapepo.
Sasa akanieleza kisa chake, alikuwa amefukuzwa shuleni because some of these children ambao unasikia visanga visanga, shule imechoma, vitu zinatendeka. Msichana ananiambia kwamba kuna a lot of activities in the school. These are activities ambazo zinaonyeshana kwamba kuna vitu za kipepo kipepo. Sasa msichana aliponieleza, nikaenda nikamwombea deliverance kwa madhabahu na akakombolewa. Lakini nikaangalia their state, sikuwaomba sadaka. Na kesi kama hii ya msichana kama huyu ni kitu ambao mtu mwingine akiona anaona njia yake ya kuvuna
Pesa.
ya manake hii kiwango ya mapepo inahitaji hii kiwango ya pesa. Lakini niliangalia the state vile wameteseka. In fact hata mama yake akiendea huyo msichana shuleni, nilimchangia fare. Sasa ningemlazimisha atoe sadaka ambao hana, ningemuingiza kwa shida ya akakope. It is good to commit yourself to God, but God loves a cheerful giver. It will be something that is coming from your spirit. Wale watu ambao nimeomba na wao, hata wale ambao nimeomba nao kupitia KG na wameguzwa kutoa sadaka, hakuna mtu niliyempatia kiwango cha sadaka ambao anastahili kumtolea Mungu, because Mungu anastahili kuongea na wewe the same way ananiongelesha, akuongeleshe pia.
Oh, so huwezi ambia mtu ati Mungu ameniambia. Lazima pia aambiwe na huyo Mungu the same.
No, it is wrong. There should be a winner, an inner witness ya kwamba hata yeye akitoa hiyo dhabihu ana amani. Manake ana wepesi wa kuitoa, manake ana amani ya kuitoa. Lakini wakati ambapo ninakuja kwako na kuambia toa 21,000, toa elfu, nilisikia mwingine anaitisha 7,000 na shilingi 7.
Sio ni uganga.
Unajua kuna wachungaji ambao wametoka katika familia za kiganga na unapata kwamba hizo patterns za kifamilia zinawaandama. Hata wengine wana confess anakuambia babu yangu alikuwa mganga. So unashangaa some of these vitu wametoa wapi? Manake shilingi 7
Yes.
na, I mean, 7,700 na shilingi 7.
Moja.
Na hata ukicheza atakuitisha peni 7 ukaanze kuwinda mapeni ya wale watu walibakisha kwa nyumba.
Ende ulete peni yenye imetobolewa katikati, ile ya shimo.
Na unajua sasa kuna watu ambao wametoka katika hizo backgrounds za kiganga na pia kuna washirika ambao wanapenda hivyo. Manake either kabla hawajaokoka walikuwa wanatembelea waganga. Na hizi they are familiar with these things. So inakuwa ya kwamba pia wachungaji wengi wanateka advantage yao, manake usipowaambia hivyo hawatatoa. Wanataka kitu ambayo inakaa kiganga kiganga. Unajua wakati ambao watu waliacha kilume, unajua kule kwetu Ukambani kuna kilume ile ya waganga wanapiga, wanapiga, unaimba muziki usiku mzima. Wakati watu walipotoka katika shrines, some of these people translated to pastors.
Oh.
They in the church. Ana suti, ana tie, lakini ni muganga. Na utakuja kujua ni muganga na zile terminologies anatumia akikuhudumia. Nilihost mhubiri mwingine ikabidi nimsimamishe kwa ibada. Maanake ameanza kuambia watu lazima usanitize miaka yako. Yeah, usanitize miaka yako. Kama uko na 40 years, kila mwaka unautolea 1,000 usanitize. Sasa alipiga mahesabu ya washirika, kila mmoja akitoa 1,100 kulingana na miaka yako atavuna.
Yeah.
Washirika wananitazama kwa huruma. Ikabidi niwaokoe, nikamwambia mchungaji hapana. Hapana, hatutapita hiyo njia. Because yule mtu ambaye ako na 80 years inamaanisha kwamba atoe 80,000. Atatoa wapi? Akauze ng'ombe ili akuridhishe. Sasa huyu mtu anakuachia shida, akija kwa ibada zako anakuachia shida na kondoo unaochunga.
Yes. Yes.
Kuna wachungaji ambao wamemaliziwa makanisa na hao watu. So ndio nimesema kwamba wakati watu walipotoka katika shrine, some of those people translated to men of God. Na utawajua the kind of terminologies wanatumia wakati ambapo wanakuhudumia.
Yeah.
Mtu wa Mungu anahitaji kukuhudumia kwa wepesi.
Yes.
Anahitaji kuongea nawe kwa lugha ambazo si za kukushtua.
Yes.
Yeah. And then akuruhusu Mungu aweke mzigo katika moyo wako wa the nature of the kind of a sacrifice. Because mimi sipendage kudaiwa na watu. Because nikikwambia toa 7,000 ndio upate mimba.
Na usipopata.
Usipopata, si nilikuuzia.
By the way.
Tutasumbuana.
Na hata tukikutana kwa barabara sitakuwa na amani.
Unasema pastor. Unasema pastor sijaipata.
Sijaipata mimba.
Kwani kunaenda aje? Mungu hakuongea.
Na munaanza kudaiana. Inakuwa tena ni biashara.
By the way.
Si unakumbuka yule mganga ambaye alikutana na Filipo katika Biblia, akaona miujiza vile inatendeka, akasema hata mimi muniuzie. Muniuzie hii vipawa. Akaambiwa na Filipo hauna sehemu katika hii kitu. So what am I saying? Hizi ni vitu ambazo zipo. Mama mmoja amesumbuliwa na mume wake kwa muda mrefu pale Machakos. Hasa akakuja kwa mchungaji, akamwambia mzee ni kisirani. Sasa mchungaji wake akamwambia, enda uniletee 21,000 na uilete na mafuta, ununue mafuta ulete, anointing oil, na ulete pamoja na innerwear ya your husband.
Jesus Christ. Hey.
Hao dada wetu wanabebanga vitu mingi sana kwa hizi vibeti zao.
By the way.
Tukaanza musako kwa ibada.
Mwaga chini.
Kila mtu amwage kile ameweka kwa kibeti. Hiyo ibada itaendelea. Utaona vitu zikushtue. Dada amekuja kwa ibada, amekumbe ameweka innerwear kwa kibeti chake.
Hey.
Sasa ibada ilipoisha, si ni one on one kwa ofisi ya mchungaji. Mchungaji akaenda akachukua 21,000 na akachukua ile innerwear akaimwagia mafuta, hii mafuta ameletewa.
Wow.
Akaongea zile vitu aliongea na akasema kutoka leo mzee amebadilika. Kutoka leo mzee atakupenda. Kutoka leo atakuletea kile unataka. Akaambiwa enda ukaweke hiyo innerwear chini ya pillow na hiyo kakaratasi kwa kipindi ya siku 7. Dada akaenda in obedience. Unajua wanadada wanatii. Ndio naonanga mara mingi ndio wanaangukanga kwa ibada kuliko wandugu.
Ndio mama ndio wako kanisani wengi.
Wanasikianga roho haraka kuliko wanaume.
Okay.
Sasa dada ameenda na innerwear bwanake na mafuta akaweka mahala aliambiwa akaweke. Mzee akalalia, akalalia. Sasa kitu ikatendeka. Mama siku moja ameenda sokoni. Mzee amebaki nyumbani akichokora chokora vitu. Hakuja kupata kakaratasi, akafungua kuangalia, ni innerwear yake imejaa mafuta. Sasa mama alipokuja, mzee alimsamba makofi mazito sana. Ikabidi mama confess. Akanambia pastor wangu ndiye aliniambia ABCD na akaombea, maanake nilihitaji tu ubadilike tuendage kanisani na wewe. Sasa mzee akamuuliza, huyu pastor yuko wapi? Akajaribu kuelezea. Mzee akasamea mama na akachana na hiyo kitu. Sasa baada ya miezi kadhaa, mama ametoka na bwanake wameenda town. Wakiwa town, kwa bahati nzuri au mbaya, wakakutana na yule askofu kwa mitaa. Sasa askofu alipoona mama na mume wake akafurahi sana, akaona ile
kitu ilifanya kazi.
Kitu ilifanya kazi. Akashautia mama, hey, naona mmeendelea vizuri, kumbe mzee naona ako sawa. Sasa maana yule mzee bado ile kitu ilikuwa kwa akili. Unajua wanaume wanawekanga vitu kwa akili muda mrefu sana. Hawaachiliangi haraka kama wamama. Sasa akakumbuka mama alimwambia mchungaji wangu. Na mama yeye alisahau. Sasa mzee akauliza mama, who is this man? Who is this guy? Mama akamwambia ni mchungaji wangu. Mume wake akaconnect. Alirukia tai ya bishop. Akakamata tai. Sasa watu wakajaa, ikawa ni kama crusade. Sasa ananyongwa. Sasa watu wakajaribu kuwatenganisha. Wakati ambapo walitenganishwa, huyu mzee akielezea kile kitendo ambacho alipata kwa innerwear yake na mafuta, hasa mchungaji vile aliponyoka haijulikani. Ile mbio alichapa. Alichapa mbio akaingilia katikati ya maduka, pande ile nyingine akapata motorbike.
Akarukia.
Akarukia motorbike, akaambia mtu wa motorbike, nitakuambia mahala ninaenda tukiwa mbele. Sasa kuna wachungaji ambao wamedaiwa sana miujiza. Kuna wachungaji wamedaiwa miujiza na watu mingi tu. Waliwaahidi. Me, I like being free.
Nikitembea Nairobi, nikiingia kwa hoteli nikikunywa chai, si suspect watu.
Nitakwambia mbona tutaenda mbele.
Ukisikia wachungaji wengine hawana uhuru wa kutembea kwa mahoteli fulani, maana wanaogopa kupatikana.
Oh.
Si kwamba ni discipline wako nayo sana, eti wanapenda kukaa kwa ofisi. Hapana. Wanaogopa huko nje, hawana, wanadaiwa Wanadaiwa miujiza mingi sana.
Hawana freedom.
I like being free. Ukitaka kutoa sadaka toa, usipotoa sina shida na wewe. Because God called me to ministry and there is a way of sustaining my life. This is my 30th year in ministry. So kwa nini nikudanganye?
Yes.
Ili nipate kitu kutoka kwako. So what I want to say is that it is important kujitafutia Mungu.
Yeah.
Uwe na Mungu wako, utembee na Mungu wako. Mchungaji akiongea, mchungaji Mungu wako anaongea. Because the Bible says that the word of God is like a double-edged sword. Inahitaji kukata pande zote. Mchungaji akiongea, Mungu aconfirm.
Yes.
Mungu akiongea, pande ingine aongee.
Yes.
At least kuwe na balance in matters of confirmation.
Yeah.
That way hatutakuwa victims wa madhabahu ambazo tumetembelea, tukaingia kwa shida, ndoa zetu zikavunjika, kazi zetu zikaangamia. So ni vizuri kujua mchungaji wako, na njia ya kujua mchungaji wako vizuri ni kuwa na Mungu wako.
Wow.
Because God will not guide you to the wrong places.
Yeah.
God will link you. Ndio unasikia Yesu anaambia mtu huyu mtu amekutana Sauli alipokutana naye on the way to Damascus, anamwambia get into the village and you will find a man by the name of Ananias. So Jesus was very specific. Anamudirect kwa mtu. So God will lead you to a specific pastor for reasons. Ili kwamba aidha usaidike, ili kwamba sio kila mchungaji ambaye ni mchungaji. So nataka nimalizie na kusema kwamba I know that kuna watu ambao wananitazama, they are victims of churches they went. Their marriages were broke, ndoa zao zikavunjika. Watoto wao wakaingia kwa shida, wakazika watu ambao hawangepaswa kuzika.
Business ikaisha. Yes.
Unaona? Mtu anakuja anamwaga mafuta katika mahali pako pa kazi, kumbe ameteka nyota yako ya biashara, anaiuzia mtu mwingine.
Yes. Kuna watu walienda na pesa kanisani.
In a demonic way. Yes.
Walitoka wakiwa maskini.
Yeah, so sio vibaya kutumikia Mungu na vitu zako, but you should be guided and led by the Spirit of God into doing that.
Okay. Okay.
That way, maandiko yanasema kwamba tembeeni mkiongozwa na Roho. Si mkiongozwa na mchungaji, mkiongozwa na Roho.
Yes.
Mchungaji akuongoze, lakini zaidi Roho akuongoze.
Yes.
Roho anapokuongoza, ndoa yako haitaingia kwa shida. Mume wako ataokoka hata bila hizi sarakazi nyingi.
Yes.
Ataokoka tu wakati wa Mungu unapofika.
Hey.
Yes.
Powerful.
Tuko hapo.
Wow. Our viewers, what do you have to say? Comment. Maybe if you think there is something ambayo tujaongelea, you just comment pale. Na kama una any nini experience, bad experience with your pastor or former pastor or any man of God, just tell us there. Comment there na tutashukuru sana. So Apostle, your last words na namba ya simu please.
Yes. Mtazamaji, nakushukuru kwa kutupa attention yako. I know in the busy schedule of the day you have sacrificed your time, and I know that your time was not in vain. You can attest that something is happening in the realms of the spirit na kuna msaada unapata. What I want to say is that usichague kanisa, kubali Mungu akuchagulie kanisa. Usichague mchungaji, kubali Mungu akuchagulie mchungaji. Kubali Mungu akusaidie, akufungue macho, jitafutie Mungu, jifunze kujitafutia Mungu.
Yes.
Yes, kwa njia hiyo itakuwa ni baraka kwako na utajizuilia na matatizo mengi ambayo yameangukia watu.
Yes.
Na labda uko pale na kuna vitu ambazo ume experience from where you are, either kwa church ambao unaenda, kuna vitu ambazo umekuwa ukisuspect. It's like this is not a godly thing, it's like this is not the way that things should be. Na either umejipata katika hatari kwa njia moja, uko na notice, kuna message umepokea kutoka kwa mchungaji wako inakutisha, we need to talk about it.
Kama vile nimefunguka moyo nikazungumza mambo haya, na mimi ni mchungaji. Kama ingekuwa ni mtu wa kuficha, ningekuwa mtu wa kwanza kuficha hizi vitu. Lakini nimezinena na wazi ili kwamba mtu ambaye yuko pale, ambaye ameangamia katika mikono ya mtu aliyefikiria ni mtu wa Mungu, asaidike. Nipigie simu. Wacha tuongee haya mambo. Wacha tushauriane, wacha tusaidiane. Ili ya kwamba tupatikane na Mungu in the right places at the right time. Because once the right place encounters the right time, a miracle must take place. So God bless you. Call me through this number 0708 217 167. 0708 217 167. Na kama unaweza uko Kajiado, Kitengela, Isinya ama maeneo ambayo yako karibu na Kajiado, kila siku ya Thursday kuanzia saa 4 mpaka saa 8 ninakuanga na ibada ya one on one, kushauriana, kusaidiana na kuombeana. Karibu tupige hatua pamoja.
Yes.
Thank you for having me.
Wow. My God. Pasi, I want to say thank you so much.
Welcome.
Thank you so much.
God bless you.
God akubless tu sana.
Thank you.
Also, I want to say thank you so much for our viewers. Thank you for always tuning in. Thank you. God bless tu sana. I hope umelearn something kutoka na hii show. Na kama uko pale nje na maybe uko na story pia ungependa kushare, please make sure you contact us through 0712776576, 0712776576. Na hiyo ndio tu namba ambayo utatupata nayo kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best videographer ama the best photographer ama the best video editor. Ama wewe unataka kulearn about computer, fanya hivi, tupigie tu kupitia kwa hiyo nambari 07127765 and we promise you that you will never regret coming here or visiting us. Hiyo namba ukipiga mimi ndio utaongea na mimi na tutaongea kila kitu pale na tutakudirect ukuje, utaweza kufika kwa KG Empire College. By the way, tuko na certificate tutakuwa tunakupa after ume graduate. Also tuko registered. So usiwe na uoga, maana ni kitu ambayo utaenda kutafuta nayo kazi mahali popote na utapata hiyo kazi, maana tunafanya vitu legit. Vitu ni legit, au sio? Mambo zetu ni legit. So mambo ni genuine, si ndio? So thank you so much. Bye bye, see you. But before that, kama uko na swali, pigia Apostle ukaweze kumuuliza mambo mengine ambayo una feel hatujaongelea, itakuwa sawa sana, sawa sana. Bye bye, see you next time. We love you.